Salama Ngale, Simba plani yao ya kuanzisha wachezaji wenye kasi inaonekana kufanya kazi sawasawa kupitia kwa Yusuf Mhilu, Kibu Dennis na Bernard Morrison, lakini mipira mingi ambayo wameipata set pieces tena karibu kabisa mwa lango la Namungo wameshindwa kuitumia.
Ya, nilizungumza kabla ya mchezo, mtu kama Bernard Morrison anaweza kukuashua kwamba unaweza kupata free kick muda wowote. Amekuja kuongezea hilo Yusuf Mhilu, amekuja kuongezea pia Kibu Dennis. Lakini imeonekana kuto kusaidia. Na Rally Bwalya tangu ligi msimu huu umeanza ndo ameonekana kuwa mpigaji wa hii mipira. Hata kwenye penalty ambayo aliipata na Simba kwenye mechi dhidi ya Polisi, kama nitakuwa nakumbuka vizuri, katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na Rally Bwalya ndio ambaye alikuwa anakupiga badala ya John Bocco.
Ndio.
Watu tukasema kwamba labda pengine pressure maji John Bocco alikataa na vitu vingine kutokana na misimu kadhaa mfululizo John Bocco akiwa ndio mpigaji wa mipira iliyokufa kwa maana ya penalty kwa upande wa Simba, lakini akapiga Rally Bwalya. So hata leo pia free kick nyingi zimetokea. Nafikiri Morrison amepiga free kick mbili, katika mbili alizopiga moja imezua moja kwa moja taharuki ambayo mlinda mlango akaenda kuokoa, lakini nyingine ilienda off target mara baada ya John Bocco nafikiri kugusa ule mpira na kuenda kupoteza direction. So unaweza kuona mazingira ya free kick ambazo wanapata Simba pia wameshindwa kunufaika nazo. So kwanza wapigaji wanaonekana kutokuwa na utulivu ama kutokuwa na wakati mzuri kwenye kupiga hii mipira iliyokufa. Kwa hiyo mpaka hapo unategemea nusu chance ambayo anaitengeneza nje ya 18 unashindwa kutumia. Morrison ameanguka mara kadhaa, amepata hiyo nafasi. Rally Bwalya, Kibu Dennis ameanguka mara kadhaa, amepata nafasi, ameanguka pia Yusuf Mhilu ameshindwa kutumia. Na wapigaji nao wawili, Rally Bwalya anampiga mara nyingi kuliko Bernard Morrison. So ukiniambia approach ya mwalimu ya kwanza, kwa nini hao watu waliwaingiza kwa maana kutengeneza mpira iliyokufa, imefanikiwa. Lakini jambo la pili ni kuwatengenezea mazingira ya kuto kuwaweka huru walinzi wa Namungo, na muda mwingi unaona wamekuwa na pressure sana mpaka mechi imekuwa kama vile na tension kubwa. Hata mwamuzi naye pia amekuwa ameingia katika pressure ya wachezaji wa Namungo. Kwa hiyo muda mwingi unaona ni muda wote Namungo anahisi wanaonewa tu, muda wote unaona Namungo wanafanya makosa tu. So tafsiri yake ni kwamba hiyo kasi ambayo Simba wameingia nayo imekuwa inafanya kazi, lakini utulivu ndio ambao tunaozungumza umekosekana. Bernard Morrison dakika ya 7 yeye na golikipa anakosa goli. Kibu Dennis mpira ambao umepigwa ukarudi yeye na goli anashindwa kuweka mpira wavuni. So unajiuliza Simba wataki nini wapewe katika hii mechi.